Hello my dear ladies and gentlemen, karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usiwe unapitwa na taarifa kila mara tunapoweka video za aina hii. Okay guys, video ya siku ya leo ni video ambayo mtu yoyote awe mwanaume au mwanamke anahitaji kuondoa tumbo, anahitaji kuondoa kitambi, lakini kufuatilia mpangilio maalum au diet kamili inamuia ugumu. Basi hizi ni mbinu ambazo anatakiwa kuzitumia usiku kabla ya kulala na wakati amelala, ili aweze kupata matokeo mazuri, ili aweze kupunguza tumbo au mafuta yaliyokithiri mwilini. Okay. Katika mbinu hizi nitaanza na mbinu namba 5 kuja mbinu namba 1. Yaani kabla haujalala na wakati umelala, mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya ili upate matokeo unayoyataka. Hakikisha unaangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu mbinu namba 1 ni rahisi sana na kila mtu anaweza kuifanya bila changamoto yoyote. Okay guys, kama unahitaji video za aina hii, kwanza kabisa hakikisha una like video hii ili nifahamu ni video gani mnazihitaji zaidi, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua kwamba video hizo mnazihitaji na nitatengeneza kwa wingi kwa ajili yenu. Okay? Well, tuanze na namba 5, kabla ya kulala. Kabla ya kulala, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni mazoezi yanayounguza mafuta hata wakati umelala. Mazoezi ambayo yatakusaidia hata wakati haufanyi mazoezi yenyewe yanaendelea kupunguzia mwili mafuta. Je, hayo ni mazoezi gani? Mazoezi ya high interval intensity training au mazoezi ambayo yanahusisha kujenga misuli au yanafanyisha misuli mazoezi kwa kiasi kikubwa. Haya yanaweza kawa ni squat, zinaweza zikawa ni planks, zinaweza ikawa ni lunges au mazoezi mengine yoyote yale ambayo unayafahamu ambayo yamewekwa pamoja na yakafanyika katika session sio ya chini ya dakika 30. Mazoezi haya yatakusaidia hata ukiwa umepumzika, unaendelea tu kuchoma mafuta, sio tu wakati wa zoezi. Okay? So hakikisha kila siku kabla ya kulala unafanya mazoezi ya aina hii walau si chini ya dakika 30. Okay? Simple. Kama itakuia ugumu sana, usijali, tuna tip zingine ambazo unaweza kuzifuata pia zikakusaidia. Okay? Usikate tamaa bado. Okay? Namba 4, kabla ya kulala, chakula chako cha usiku hakikisha ni chakula chepesi, very light. Haimaanishi kwamba upo kwenye diet, lakini hakikisha unapochakua kile chakula cha usiku kiwe ni chepesi. Mfano wa hivi vyakula na video kamili nitatengeneza, lakini kwa leo tu acha nikupe mfano wa chakula ambacho unaweza ukala usiku kabla ya kulala, kikakusaidia katika safari yako ya kupunguza uzito. Okay? Chakula hiki mfano wake ni njegere na mboga za majani. Kiasi kidogo tu cha njegere, mfano kiganja cha mkono wako. Mboga za majani ziwe nyingi, unaweza ukaongeza na tikiti au na papai. Huu mlo unajitosheleza kabisa wewe kula kabla ya kwenda kulala. Nimetaja hiki chakula kwa sababu najua ni rahisi kupatikana, ni cha gharama nafuu, kwa mtu yeyote yule anaweza akafanya nini, akakipata. Lakini hakikisha umesubscribe kwa sababu nitatengeneza video maalum ya vyakula vyepesi ambavyo unaweza ukala usiku kabla ya kwenda kulala na ukaendelea kupata matokeo mazuri. Faida kubwa ya kula vyakula vyepesi kabla ya kwenda kulala itakusaidia wewe kwa siku nzima uwe umepunguza kiasi cha calories ambazo umeziingiza mwilini. Lakini vile vile wakati umelala usiku, mfumo wa umeng'enyaji wa chakula haupo active sana. Kwa hiyo itakusaidia digestion yako ifanyike vizuri kwa haraka na ukafanya nini? Ukapumzika usiku, ukalala vizuri na ukapata nafasi tu ya kuendelea kupunguza tumbo kama kawaida. Okay? Hiyo ni tipu namba 4. Tip namba 3, kabla ya kulala, hakikisha unakunywa kinywaji ambacho kina uchochezi katika kufanya nini prosesi yako ya kupunguza mafuta mwilini. Je, kinywaji hiki ni kipi? Kinywaji hiki ni chai ya moto. Chai hii inaweza ikawa ni ya tangawizi iliyokolea vizuri, au inaweza ikawa ni chai ya green tea, chai ya kijani. Green tea unaweza ukachukua hizi sachet Hii nitaisearch somewhere, au unaweza ukatengeneza ile ya mchaichai ukaongeza labda na tangawizi humo humo kwenye hiyo mchaichai, au ukatumia tu green tea kama green tea, lakini iwe ya moto. Tip namba 2, hii ni muhimu sana kwa wale ambao wanapenda kula kula. Wakati wa kwenda kulala au unapokaribia kwenda kulala, epuka snacks. Snacks ni kitu chochote ambacho unaweza ukala in between meals, yani katikati ya mlo mmoja na mwingine, Sio chakula rasmi, yani sio mlo kamili, sio kama lunch au sio kama breakfast au sio kama dinner. Yani ni kakitu tu unakula hapo katikati. Sasa epuka hivyo vitu, yani ile kula kula kabla ya kwenda kulala. Mfano, unataka kwenda kulala lakini ukifungua friji unaona kakipisi fulani hivi cha keki, unataka kula ndo kalale. No, don't do that. Usifanye hivyo. Au unaangalia mali unaona okay, ndizi ile pale, ndizi ni tunda tu, halina shida, ngoja nile. Of course haina shida ni nini, lakini sio lazima. Sio lazima kwa maana ya kwamba hivi ambavyo unakula vinakuongezea calories ambazo hizo calories usingekula ingekuongezea speed au kasi ya kuunguza mafuta zaidi tumboni au mafuta zaidi mwilini. Sawa guys? Okay, namba moja ambayo ni muhimu na ni rahisi sana, muda wa kulala usiku. Hakikisha usiku unalala muda mrefu, sio chini ya masaa 7. Ukiweza masaa 8 ni vizuri zaidi. Kama hauna kazi zinazokuzuia, kama hauna kipengele cha muhimu zaidi kinachokuzuia kwenda kulala, hakikisha unalala mapema na ulale muda mrefu usiku. Tena usiku usingizi ambao hauna disturbance, yani kukatisha katisha umeamka. Try, jaribu kama mazingira yanaruhusu. Na pia nitatengeneza video maalum ya namna ya kukusaidia uweze kulala muda mrefu zaidi. Maanake kulala guys, kuna watu wanashindwa kulala. Kuna hili tatizo, mtu anashindwa kupata usingizi au anaenda kitandani baada ya masaa 2 huko ndo analala. Sasa kuna mbinu pia za kukufanya ukienda tu kitandani pa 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 unalala. Zipo na nitazielezea na zimethibitishwa kwa tafiti mbalimbali za kisayansi. So hakikisha umesubscribe guys, ili uweze kupata mbinu za kukusaidia wewe kulala muda mrefu usiku kama hauna changamoto ya kikazi au changamoto nyingine. Yeah. Simple like that. Hizi ndo mbinu 5 ambazo unaweza ukazitumia zikakuwezesha kupata kiuno kidogo, zikakuwezesha kupunguza mzunguko wa tumbo lako. Iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke. Hakikisha unazifuata hizi mbinu 5 ili upate matokeo mazuri ya haraka na rahisi kabisa. Kama unahitaji zaidi program, sisi tukutengenezea mpangilio wa chakula, tukupatie mpangilio wa mazoezi ili uweze kupata matokeo yako ya haraka zaidi. Tutafute kupitia namba zetu za WhatsApp 0683836293. Na kwa wale ambao wanahitaji protein powder kwa ajili ya kugain, kutengeneza mwili wa chini uongezeke, au mwanaume anayefanya mazoezi gym anahitaji kujaza mwili misuli ikae vizuri, basi pia unaweza kutafuta ili tuweze kukupatia hizi protein powder. Na sio hivyo tu, kama mtanisamehe, sio peji ya matangazo. Kumbuka niliwaambia hivi vitu ni afya, chakula, utunzaji wa ngozi. Sasa na katika utunzaji wa ngozi pia tuna mafuta mazuri mazuri ambayo yatafanya ngozi yako iendelee kuteleza, kung'aa. Kama ina changamoto ya chunusi basi ziondoke. Unaweza kututafuta pia WhatsApp tukupatia mafuta haya mazuri ambayo nimeshaelezea jinsi ya kuyatumia katika video zilizopita. Nitaweka link ili kama bado hujaangalia basi uangalie na uweze kufanya maamuzi. Thank you for watching. Tukutane katika video zijazo. Bye bye guys, I love you, I love you so much.